Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, niko na Dr. Karama na tulikuwa hivi punde kidogo katika kongamano ambalo tumejumuika kwa minajili ya kuja kuchukua elimu kutoka kwake, na elimu yenyewe ni kuhusu ni mambo gani yanompelekea mtu apate kensa. Labda utawadokezea mambo gani katika yale ambayo kwamba ni mengi uliotuelezea sisi, lakini yale ambayo kwamba yatakuwa ni muhimu zaidi kwa jamii.
Inshallah, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baad, na napenda tulikuwa na warsha kidogo ya kuhusu mambo ambayo yanasababisha kuongezeka kwa maradhi ya saratani katika jamii, na kama mnavyojua kuwa katika maradhi ambayo yanaonekana yanaongezeka zaidi sasa, maradhi ya saratani, ambapo tunapata kiasi cha wagonjwa takriban kati ya 30 na 40 elfu wagonjwa wapya kila mwaka ambao wanaongezeka katika idadi ya watu wanaokuwa na maradhi ya saratani. Na shida kubwa pia kuhusu maradhi haya ni kuwa hasa upande wa Waislamu, zile tabia zao za kutafuta matibabu huwa wanachelewa sana kwenda. Kwa hivyo unakuta wengi wanaokwenda hospitalini huwa katika daraja ya nne, na daraja ya nne maana yake ni kuwa yale maradhi yashaenea, yashapita, yashatoka sehemu moja, yameenea katika sehemu nyingi mwilini, pamoja na zile tezi ambazo huwa ndio ziko katika kila mwili. Kwa hivyo mtu amekuwa amedhurika sana na maradhi hayo, kwa hivyo inakuwa ni vigumu watu kupata usaidizi. Ama katika wale tunaosema wanaopata usaidizi na wanaweza kutibiwa ni wale ambao wanakwenda katika daraja ya kwanza, wakishaona uvimbe fulani ambao sio wa kawaida katika mwili wao, kwa hivyo wanakwenda haraka. Na kansa ambazo zilizo zaidi zinaonekana mara nyingi ni kwa upande wa wanawake, tunapata kansa za maziwa, tunapata kansa za uzao, na upande mwingine pia tunapata kansa za sehemu nyingi, lakini hizi kansa za maziwa na uzao ndio kansa zilizozidi nyingi sana katika jamii. Kwa hivyo utakuta mara nyingine wanawake wanapata matatizo zaidi ya kansa kuliko zaidi wanaume. Upande wa wanaume zaidi inapatikana ile prostate cancer ambayo ni kawaida, ambayo mara nyingi watu wakishakuwa watu wazima, zile konde za wanaume pia huwa na sehemu ile huwa zinadhurika pia kwa kupata kansa. Katika mazungumzo yetu ya leo, kwanza tuliangalia hiyo tabia za watu kuchelewa kwenda kufanyiwa utafiti ama kufanyiwa uchunguzi kama wanao maradhi haya. Kwa hivyo wanapokwenda kutibiwa inakuwa wanapotibiwa wanakwenda katika daraja ya mwisho ambayo ni daraja nzito sana, ni daraja ya nne, na hivyo kwa hivyo kama nilivyoeleza inakuwa shida, hata matibabu yao inakuwa ni matatizo sana. Kwa hivyo inakuwa ni kuchelewa sana. Na tulikuwa tuangazia katika zile sababu ambazo zilisababisha, na leo tulikuwa tuangazia njia moja. Njia moja katika sababu ambazo sababisha ni matumizi ya kuendelea kwa mafuta ya kupikia. Mafuta haya ambayo tunayaita kwa kizungu unsaturated fats, au mafuta tunaokaangia tunapikia mahamri, viazi, chips, sambusa na kadhalika. Haya mafuta hayafai kutumiwa sana, kwa sababu yanapotumiwa sana yale mafuta huweza kubadilika hali yake kwa kemia yake inabadilika, inatengeza vitu ambavyo vinaitwa trans fatty acids. Hizi trans fats ndio sababu kubwa ya watu wengi kupata maradhi ya saratani. Kwa hivyo unakuta mafuta hayafai kutumiwa zaidi ya mara tatu, na watu huwa mara nyingi wanaongezea yale mafuta, yakipungua wakaongeza ile. Kwa hivyo ni kusababisha maradhi ya kuongezeka. Na mafuta yakishabadilika rangi yakawa rangi kama nyekundu hivi ama nyeusi, hii ni kuonyesha mafuta hayo yameharibika na haifai kutumiwa.
Kwa hivyo sasa mara nyingi tunasema kuwa katika shughuli hizi tuwahimiza wale wenye mahoteli wakishatumia mafuta mara mbili mara tatu waweze kuyapeana, na hii kuna shirika ambayo wanachukua mafuta haya. Lakini muhimu zaidi tunasema hata katika majumba yetu tusitumie mafuta kuzidi na tusiwe tuongeza mafuta juu ya mafuta, kwa sababu tukiongeza yale mafuta ambayo yashachafuka inakuwa sasa yachafua yale mepya. Mafuta mara nyingi yana rangi kama manjano hivi kidogo, mafuta ya kupikia yakibadilika rangi sana na kuwa kuelekea katika wekundu hivi ama rangi ya uturungi, ile ni kumaanisha kuwa mafuta yale yameharibika na yanaweza kuwa ni sababu ya saratani. Kwa hivyo tunahimiza wafanyibiashara wale ambao wanauza vyakula mitaani wasinunue vyakula kutoka kwa mahoteli ambayo yashatumika, waweze kutumia mafuta masafi na waweze kufanya biashara zao. Na hata watumizi wale wanaonunua vyakula, viazi vya karai, samaki wa barabarani, wajue kuwa mafuta haya yanayotumika namna hiyo yanaweza kuwa ni moja katika sababu za kueneza maradhi ya saratani. Kwa hivyo tuwaomba kuwa watu waweze kuchukua mafunzo haya na waweze kupunguza matumizi, wabadilishe. Tuseme mtu akishatumia mara tatu basi mafuta tosha, nunua mafuta mengine, kwa sababu japokuwa tunajaribu kuokoa pesa kidogo, lakini tunajitia katika maradhi makubwa ya saratani ambayo gharama yake ni kubwa mara elfu kutokana na ile gharama kidogo tunayopata ya vyakula. Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.